Kuna kipindi maisha huwa hayatupi kila kile tunachokihitaji pale tunapohitaji sisi. Mara nyingi watu wanasema maisha huwa hayatupi kila tunachokihitaji kila mara, isipokuwa hutupatia hitaji ama kile ambacho tunakistahili kukipata kwa wakati huo. Mara nyingi tumekuwa tukilalamika na kuhuzunika sana pindi ambapo yale ambayo tunahisi tunastahili kuyapata kwa wakati huo tuyapati, lakini tunasahau kwamba pia ni sahihi sana kusubiri wakati ulio sahihi wa Bwana, ama wakati ambao tunatakiwa kuvumilia pale ambapo tunakosa yale tunayoamini tulikuwa tunayastahili kwa wakati huo. Moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia tunavikosa watu wengi sana ni kuheshimika pale ambapo tunaamini tunadharaulika, lakini pia tunakosa muda wa kujitathmini kwa busara zaidi pindi ambapo tunahisi tumedharaulika. Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye kiuhalisia ameendelea kumake headline kutokana na aina ya maisha anayoyaishi, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye kwa sasa hivi wabongo huwa hawaogopi, hawahofii na wala hakuna jambo lolote ambalo linaweza likamtisha yeye kwa namna moja ama nyingine. Moja kati ya vitu ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akivipinga sana ni yale maisha ambayo anaamini Watanzania tunaishi kwa kumfuatilia mtu, anaamini Watanzania tunaishi kwa kuangalia fulani anaishi vipi, na anaamini kwamba Watanzania muda wote hatuna muda wa kufanya mambo yetu isipokuwa kumtizama yeye. Na mbaya zaidi, anaenda mbali zaidi na kuichana vibaya mno familia ya mzazi mwenza, familia ya Diamond Platnumz, huku pia akiamini kwamba yeye kwa sasa hatishiki wala hasumbuliwi na jambo lolote lile, ukizingatia ni moja kati ya watu ambao anasema Diamond Platnumz ataende wapi kwake ni kama nyumbani. Sasa ujumbe ambao amempatia mama wa Diamond Platnumz pamoja na dada wa Diamond Platnumz ni ujumbe mzito sana ambao kiuhalisia sidhani kama hata Diamond mwenyewe ameamini baada ya kuona kitu hiki. Of course Mama T ni moja kati ya watu ambao wanaheshimiana na wanapendana sana na Diamond Platnumz licha ya kushindwa kuishi pamoja, kuendelea kuwa na maisha yao ya kimahusiano kama walivyoanzisha awali, lakini Zari mwenyewe mara nyingi amekiri kwamba huyu amekuwa ni baba bora kwake, lakini pia mshikaji wake wa muda mwingi sana, kitu ambacho anasema akiondoi ukweli kwamba yeye na Diamond Platnumz wanawasiliana kila mara, kila wakati na kila muda. Lakini hivi karibuni kumeibuka maswali mengi sana kutokana na maswala ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii kumhusisha na mahusiano tofauti tofauti, kila wakati, kila muda, hususan pale ambapo watu wengi wanasema ni muda ambao alitakiwa kutulia Zari kwa sababu ameshakuwa mtu mzima kwa sasa, so mtu wa kuendesha ama kuendekeza sana mambo hayo ama vitu hivyo, jambo ambalo limezua maswali kwa watu wengi sana na sintofahamu ya hapa na pale. Lakini yeye mwenyewe ameamua kufunguka wazi kabisa kwamba je, atashindwa kuenjoy kisa tu ana watoto? Wangapi wana watoto na wanaendelea na maisha yao? Hivyo anasema ni muhimu sana waache kumfuatilia, ni muhimu sana waachane na yeye, ni muhimu sana watambue kwamba kuna maisha nje ya uzazi wenza, kuna maisha pia ambayo yanatakiwa yaendelee hata kama alikuwa katika familia yao. Hii inakuja wakati ambao familia ya Chibu Dangote imekuwa ina focus sana na maisha ya Diamond Platnumz, huku wakipambana kuangalia ni aina gani ya mwanamke ambaye atamfaa, wakipambana kuangalia ni aina gani ya mahusiano ambayo Diamond Platnumz yatamfaa, huku yeye Zari the Boss Lady akiamini kwamba yeye huu ni muda wake wa kufurahi, hivyo wamwache atishiki na jambo lolote. Lakini Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao ni waelewa by the way, na hiki tunaweza tukabeti kabisa kwamba Mwamba ni miongoni mwa watu ambao of course wanamuelewa Zari na wamejaribu sana kujishusha kwa haya yanayoendelea, lakini katika hili sijui itakuwaje. Nikukumbushe tu kwamba Diamond Platnumz amefanya show moja kubwa sana katika bara la Ulaya. Moja kati ya show ambayo imezua mambo mengi, masuala mengi kabisa, lakini kubwa zaidi ni performance yake kali ambayo ameifanya. Sasa watu wengi wanahusisha hiyo performance na vitu vingi sana, lakini ni kipindi hicho hicho ambacho Diamond Platnumz amecomment kwenye moja kati ya ukurasa wa Wasafi Media ambao ulionyesha show hiyo na kumuita huyu ndiye best performer, wakimaanisha kwamba huyu ni mtumbuizaji bora kabisa wa jukwaa. Diamond Platnumz akakomenti pale juu kwamba pale chini kwamba yeye huyo anayeonekana hapo ndiye mume halali wa Zuchu, jambo ambalo likaibua sintofahamu kubwa, watu wengi wakiamini kwamba Zari aliyejitapa kwamba anazungumza kila mara na Diamond Platnumz sasa yamefika wapi? Sasa nadhani hiki ndo kitu ambacho kimepandisha zaidi pia hasira ya Zari the Boss Lady na kuamua kuwajibu kwamba yeye ataendelea kula bata na hata akimuhitaji Diamond Platnumz ni one call away, muda wowote anampata, kwa sababu ni mshikaji wake, ni mtu ambaye wanaelewana sana kuliko hata hao ambao wanahisi ndio amewapenda zaidi. Anasema yeye na Diamond Platnumz wana safari ndefu sana walikotoka mpaka hapa walipofikia, hivyo mtu asije akahisi ni jambo rahisi sana kuwatenganisha ama ni jambo rahisi sana kutengeneza chuki kati yao, na Diamond Platnumz akawaelewa kirahisi. Anasema ni vema watu watafute mambo ya kufanya yenye kuwaletea tija na msingi zaidi katika maisha yao, lakini si kufuatilia maisha yake yeye na Diamond Platnumz. Lakini sakata lingine ni juu ya Mama Dangote, Mama Chibu Dangote, ambayo wanaamini kwamba kulikuwa na sintofahamu kati yake na Zari mara baada ya Zari kuonekana maeneo tofauti tofauti ya Tanzania pasipo kwenda kumpa hai, pasipo kwenda kumjulia hali, lakini pia kwamba ameanza kuonekana kuwa na anawapenda sana watoto wa Zari, lakini Zari hataki watoto wake wawe karibu na Mama Dangote kwa sababu yeye saizi ana maisha mengine, na huku akiamini kwamba Mama Dangote anamsema kwamba anajihusisha na mahusiano na vijana vidogo, mabinti wa vijana ambao hawaendani na umri wake, lakini pia ni kama dharau kwa familia yake, hivyo hapendi akae karibu. Sasa Zari the Boss Lady anasema wao watazungumza, lakini anachokijua ni kwamba anafurahia maisha na anaendelea kula bata vile inavyotakikana, vile anavyoona yeye itakuwa sahihi zaidi. Sasa sijui ni nini atakachokifanya Diamond Platnumz, maana moja kati ya vitu ambavyo anaviheshimu kwa huyu mwanamke ni wale watoto ambao hataki kuwapoteza hata kidogo, na wala hatarajii kukaa nao mbali hata sekunde moja. Ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe unaweza kuwa na maoni yako. Je, Zari yuko sahihi kuchana familia nzima ya Wasafi kwamba waache unafiki, lakini pia kuichana familia halisi ya Diamond Platnumz kwamba ifikie mahala wamwache na yeye aendelee na maisha yake, kwa sababu ataendelea kula bata na atawakela sana, lakini pia kuwachana wabongo ambao wanasema wanafuatilia maisha yake kuliko hata maisha yao binafsi. Maoni yako ni yapi? Acha comment yako hapo. Lakini kwa hiki alichokifanya Zari leo, sijui Diamond Platnumz akikiona ama akikisikia atafanya maamuzi gani. Mimi ni mwanahatua mwenzio. Subscribe kwenye YouTube channel, bonyeza alama kengele itakayokujia, share na ndugu jamaa na rafiki, usahau follow Instagram Mwanahatua TV with you everywhere.